Oye, inacheka kama mazuri. Haya vipenzi vangu jamani, mje jamani, mje. Mambo hayo, mambo ni hot. Jambo mmeliona, jambo la Masha Love, jambo la dada Manyonyo, dada mwenye ziwa lake mjini, dada mwenye minyonyo yake mjini. Minyonyo anayo, minyonyo anatamba nayo, minyonyo Piga kelele kwa wenye nyonyo yake, hatari. Jambo mmeliona, jambo liko hivi, linafoka. Yani jambo kama ndo liko jikoni, yani ndo limepikwa na mkaa wa mawe. Si unajua ule mkaa wa mawe? Mkaa wa mawe. Jambo linatokota toko toko toko, linatoa moshi. Naogopa. Hali nimeipata hii, nasikia raha. Nasikia raha sana. Haya jamani, mtoto wa kike anaenda kumkatikia mwanamke mwenzie. Mtoto wa kike anaenda kumchezea kisimi mwanamke mwenzie. We, inahusu. Ui, mji mzito huu. Hivi hizi aloanzishaga simu nani? Nauliza aloanzisha simu nani? Nani? Jamani tumpe maua yake sisi, jamani tumpe maua yake. Alotufundisha kurekodi sisi video nani tukiwa tunafanya majambo yetu nani? Tumpe maua yake ya kutosha, maua kama yote. Nacheka kama mazuri. Haya vipenzi vyangu. Connection ya Masha Love, dada Manyonyo, dada mwenye ziwa lake mjini. Connection ndo hiyo, akiwa anasagana na huyo msichana. Huyo msichana anakaa Kinondoni huyo. Huyo unaambiwa ndo demu wake. Masha ndo mwanaume, huyo bibie ndo mwanamke. Huyo bibie ana mzigo wa kutosha tu, mzigo pambe hatari. Ndio kama unavyoona ana msambo anda watoto wa mjini wanaita zigo la kuvunja shaga. Basi Masha unaambiwa haelewi, asikii, haelewi somo wala nini. Mambo ni hot tu. Na mvua hizo wana kazi ya kushinda ndani tu kufanya majambo yao. Fanya majambo yao mpaka visimu vinapata moto kumaanina. Hivi naulizaje, kwani wanaume wanakuwaga hawawatoshi au ni kitu gani? Yaani hao wanaume au mabwana zenu mnawapata, ni kwamba mnawapata wanaume wa Dar, wale wanaume wa Kinondoni, wanaume wa Sinza, hawawatoshi, hawajui kuwa kuna au inakuwa ni kitu gani? Hivi ni kweli jamani, ni ustaarabu wa wapi huu jamani? Alafu mimi nauliza, sawa, wanaume zenu mabwana zenu hawatoshi, wanakula chips yai tena zile rojo. Niwekee chips yai zege afu niwekee rojo, pumbavu rojo. Afu unategemea ukapige show ya kibabe. Unategemea ukamridhishe mwanamke wako. Wewe endelea kula rojo, unaona kwa urojo ukifika kitandani, kama kawaida, kama Pemba vile. Halo, naogopa. Basi unaambiwa huyo dem ndo demu wake, unaambiwa haelewi somo, unaambiwa yani yeye amechanganyikiwa kwa huyo mtoto wa kike. Asikii wala haoni, anampenda vibaya sana, anauza vigodoro, anauza visidilia, ana promo, anafanya kazi, ana nini, ubalozi huo alopata wa kuuza vinani nani, hela zote ndo zinaishia kwa huyo mtoto wa kike. Nayo nimepostiwa, nimetumiwa hiyo video na details zao zote kwa baraka hiyo, kwa hiyo, kwa hivyo, kwa hivyo. Nachamba kwanza, alafu video ya pili nitakayoishusha, nataka nishushe hiyo video niachie tu ili muione. Kwani shingapi babu Na wakati bure mchawi bando. Nawapa mashabiki zangu, wekeni bando la kutosha tu. Nikitoka video hii, video inayofuata ya pili anashusha. Nashusha ili muione vizuri tu. Au mwisho wa video hii naweza nikashusha mkaiona. Mambo ndo hayo, hawana akili, hawajielewi hata kidogo. Limeiva. Hawana akili, hawajielewi hata kidogo. Kweli jamani, ustaarabu wa wapi? Mambo ya wapi namna hiyo? Watu wazima ovyo kujizima data, age go, kilomita zimesoma, wanajitoa akili, wanajitoa ufahamu. Wanazidi kutupa contact wa Mbeya. Kweli namna hiyo? Hamna shida, basi sawa, mchai bando, acha tugawane zambi. Taiposti mtaiona, tunagawana zambi. Si unalinaniu kabisa? Tutagawana zambi, tutagawana zambi. Maana hao wameamua kujizima data, sisi tunajitoa akili. Wao wajifanya machizi si mara ngapi yake, tena vimezidi kweli kweli. Kwa hiyo kaeni kwa kutulia. Kaeni kwa kutulia, jambo la moto bado linatokota, likokoti, nasubiri niliipue tu. Nikiliipua hapa pap, jambo mnalo na mtatamba nalo na mtaongea nalo, mtachamba nalo. Mpo.
Jambo mnalo, mtatamba nalo, mtachamba nalo. Nikiongeaga mimi naonekana hasa leo nataka muongee nyie viazi. Nikiongea mimi muogo na mzizi mpo. Hey, naona raha nawaletea. Mchawi bando tu hapa, nafanya mambo yangu hapa na nini, nawashushia mzigo huu muone, tugawane zambi. Na kwa nini zambi nizipate peke yangu inahusu?